Naomba nisomee kitabu cha Mhubiri kuanzia 3:1. Anasema,
Mhubiri mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kazi tupewayo, wakati wa vita na wakati wa amani. Je,
Tuachie tu hapa panatosha. Hallelujah. To everything there is a season and a time to every purpose under heaven. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Not ile neno. Wakati wa kila kusudi chini ya, anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kila jambo lina majira yake. Hakuna kitu kinakuja kwa bahati mbaya. Kimekusudiwa na Mungu kije nyakati hizo. Haleluya. Wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Haleluya. Wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu kina majira yake na nyakati zake. Haleluya.
Amen.
Mungu akisema ni nyakati za kuzaa, ni nyakati za kuzaa. Ni nyakati za kukumbatia, maana yake ni nyakati ambapo unapokea. Haleluya.
Amen.
Unaweza kukumbatia ulivyopanda vikaleta mikononi mwako kukumbatia. It's okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa baraka na wakati wa kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Sio bahati mbaya kupoteza.
Amen.
Kupoteza saa nyingine inawezekana ni mtu tu Mungu amekusudia, anatakiwa atoe sacrifice, anatakiwa awe sadaka somewhere, lakini hajui kwamba ni nyakati za kutoa sadaka. Ndio unakuta tu Mungu anaamua anakupoteza. Alafu bado utanung'unika kwamba umepotezewa, umepotea. Kumbe Mungu alitaka ubariki somewhere. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kuzaliwa. Mungu amepanga majira hayo. Kuna wakati wa kuishi, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia. Hayo yote ni majira, hizo ni nyakati, ni season mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So a prophetic people, people of God, we are supposed, they should know the season ahead of them and how to walk out of that season. Hallelujah. Ukijua ni wakati wa kulia, maana yake kuna nyakati za uchungu na nyakati za magumu kwenye nchi. My dear friend, you won't cry with those people who are crying. Utalia na wanaolia, kwa sababu ndio maana Mungu amekujulisha hizo nyakati na namna gani ya kujiandaa, kujua huu ni wakati gani kwenye nchi au ni wakati gani kwenye uchumi. Huu ni wakati uchumi unakuwa mgumu. So you could be prepared before. When God inform you the season, why God looking for season? Why God inform you the season ahead of you? It is because he don't want you to collapse between the season. Mungu hataki wewe uzimike kwenye katikati ya nyakati zote zile. Anataka uelewe zile nyakati, alafu ujiandae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu ujiandae uweze kutoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka Mungu hata kama nyakati za giza yeye bado yupo. Hata gizani yupo. Ukijua nyakati za giza hizi na Mungu yuko mpaka wakati wa giza, utakaa upande wa Mungu na utasurvive naye na utavuka naye. Unataka kuniambia kipindi cha corona Mungu hakuwepo? Haleluya. Kuna mtu anataka kuniambia kipindi cha corona Mungu hakuwepo? Au Mungu alituacha? Haleluya. Mungu alikuwa katikati ya corona, Mungu alikuwepo. Wale waliojua kwamba Mungu yupo atanilinda katikati ya corona walipita salama. Ila wale walioingia kwenye hofu wakajua Mungu amewaacha walikufa. Usije ukaniambia wakati Mungu ameleta corona hakuwepo. He was there in between.
Biblia inasema hata katikati ya giza yupo. Alikuwa pale, anaangalia wanadamu wanavyohangaika. Je, watamrudia? Tutamfuata? Tutamwamini? Tutafanyaje? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana wa Mungu, ndani ya kanisa la Mungu siku zote kuna nyakati mbalimbali. Wewe unatakiwa ustadi tu ujue nyakati, wakati mbalimbali. Wakati huu ni wa kufanya nini? Kila kinachofanyika nyakati zile ufanye kwa uaminifu ili uingie kwenye hizo season uweze kumove vizuri. But my dear friend, if you don't do that, usitarajie kukua na kuongezeka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna nyakati ambazo ziko ndani ya kanisa Mungu ametuwekea wana wa Mungu, ni nyakati za mapambano. Wakati huo nyakati za mapambano, wengine wanapambana kwa nguvu zote, wanataka kuchomoka, alafu wakati huo kuna mwingine amelala. Kuna wakati ambao Mungu anaweka ndani ya kanisa, anasema huu ni wakati wa kupanda, huu ni wakati wa kupanda, lakini wakati huo kuna mwingine he don't care, alafu anatarajia wakati wa kuvuna akavune. You are joking. Usidanganywe. Hallelujah.
Amen.
Naongea na watu wanaoelewa. This message is for my sons and daughters. Mungu anataka aongeze kiwango, aongeze kitu kingine ili kwenye maisha yenu mtembee vizuri. Sons and daughters.